Mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vya Sabasaba 2024. Ndio tukielekea mwishoni kabisa, zipo taasisi na wizara vile vile na kampuni na watu ama wafanya biashara au watoa huduma ambao wamefanya vizuri zaidi katika maonyesho haya. Hivyo TanTrade waliwatunuku zawadi mbalimbali ikiwemo ni banda la JKT, ndio, na shirika ambalo linafanya kazi nzuri sana, shirika la uzalishaji mali la SUMAJKT. Sasa hapa kwa furaha hiyo, baada ya kupata tuzo nambari moja kama mshindi namba moja kutoka kitengo cha mifugo, kilimo na uvuvi, yani kilimo, mifugo na uvuvi nambari moja, na hii ni kawaida kwao, mara kwa mara wamekuwa wakipata tuzo namna hii. Sasa tuzungumze hapa akimwakilisha Meja General Mabele ambaye ni mkuu wa JKT, lakini huyu ni kanali hapa.
Mi kwa jina naitwa Kanali Stanislaus Ephraim Mishako.
Ndio. Mmeshinda hii tuzo, lakini si mara ya kwanza, imekuwa ni kawaida kwenu hii. Hii inaweka katika hali gani kwenye kuendelea kufanya vizuri utendaji wenu, lakini na kushiriki maonesho mengine ambayo yanafuata mbalimbali?
Ndugu mtangazaji, nipende kusema kwamba ni challenge kubwa tunaipata kwa sababu huu ushindi tuliopata leo ni mwendelezo wa ushindi ambao tumekuwa tukipata karibu sasa. Hii ni mara ya 7 mfululizo tunakuwa washindi wa kwanza. Na changamoto ambayo tunaipata sasa ni namna ambavyo tunatakiwa kuendelea tena kujiimarisha, kuwa makini, wasikivu na kuzingatia sera ya nchi, hasa ikizingatiwa kwamba sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa wajibu wetu mkubwa tuliokabidhiwa ni malezi ya vijana. Malezi ya vijana inayofuatia ni uzalishaji mali. Tatu, ulinzi wa taifa. Sasa jukumu letu la kwanza, malezi ya vijana, linaendana sanjari na uzalishaji mali. Vijana lazima tuwaelimishe ni nini wanatakiwa kufanya kulingana na sera ya nchi, kwamba sera ya nchi inazungumza nini hasa kwa upande wa ajira na hasa kujiajiri. Kwa hiyo JKT tunatambua kwamba nchi yetu, serikali yetu ya awamu ya 6 inazingatia sana masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ni kwa muktadha huo vijana tunaopewa ni lazima tuwafundishe elimu hiyo inayohusiana na masuala ya kilimo, uvuvi na mifugo. Na ni lazima tunaendelea kujiimarisha kwa kuwapata wataalamu ambao ni wanajeshi wanaofanya kazi hiyo ya kuwaelimisha vijana. Sasa elimu hiyo ndio hiyo iliyoonyeshwa katika maonesho haya. Kwa hiyo wataalamu wetu walikuwa wakitoa elimu vizuri tu kwa wananchi na wote walioingia kwenye maonesho ya Sabasaba.
Sawa sawa. Tumekalia hapa moja kati ya bidhaa ambayo wameizalisha yenyewe SUMAJKT upande wa furniture pale Keko ama Chang'ombe, wakitengeneza masofa mazuri sana. Ukiingia kwenye banda hili utakutana na furniture nzuri sana, yani zinakaa muda mrefu. Ndio. Sasa hizi furniture kama hizi na bidhaa mbalimbali, na nje kule kuna mifugo na hata tukiona kilimo, lakini kuna mambo ya maji yale na vitu vyote hivi chini ya SUMAJKT vimekuwa vikipaisha jeshi kiasi gani kwenye kusaidia masuala ya uchumi hata kiutendaji wenyewe, kabla hatujazungumza kwa wale vijana ambao wanarudi mtaani baada ya kupata mafunzo kutoka kwenu?
Kwa kweli mtangazaji, niseme kwamba shirika hili la SUMAJKT kama ilivyoanzishwa tarehe 1 Julai mwaka 81, lengo lake kubwa ilikuwa ni kusaidia kwanza kuinua hata pato la taifa kwa kuchangia. Yaani hizi kazi tunazozifanya kuna gawio ambao tunatoa serikalini. Lakini kwenye kuzalisha huku, kama nilivyosema kwamba SUMAJKT ina mambo, yani niseme Ni dude kubwa. Unajua dude kubwa, nikisema dude kubwa maana yake limesheheni mambo mengi ambayo ni mazuri yanayoleta maendeleo. Kwa hiyo sasa kupitia hii nani SUMAJKT, unapoona hizi kama furniture tunapotengeneza hivi kwenye viwanda, kwa mfano kama sasa hivi tuna kiwanda cha maji, kuna kiwanda sasa hivi tunatengeneza mambo ya balbu hizi, kuna kiwanda cha ushonaji nguo, kuna kiwanda kingine cha, tuna viwanda vingine vya kuchakata nafaka kama mahindi, mchele. Kuna kiwanda cha kuchakata mafuta ya alizeti. Sasa pesa tunazozipata sisi katika pato la taifa tunachangia, yani tunaweka gawio fulani hivi. Kwa hiyo utakuta katika kuimarisha uchumi wa nchi na kwenye kama tulivyoshinda kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, lengo la JKT sasa hivi ni kwamba ni kujilisha na kujitosheleza, alafu baada ya kitakachosalia tena ni kuhakikisha kwamba tunatoa kwa wananchi. Sasa kwa kufanya hivyo tunaondoa ile kitu kinachosema usalama wa chakula unakuwa umepatikana, food insecurity tunakuwa tumeondoa. Lengo la JKT ni kuzingatia maagizo na maelekezo ya serikali, ambapo wajibu wake mkubwa JKT, swala la kwanza ni malezi ya vijana. Vijana nao wako katika makundi mawili, yani kundi la kwanza tuseme la mujibu wa sheria, yani mujibu wa lazima, hao ni vijana ambao wanakuwa wamemaliza elimu ya kidato cha sita na kuendelea. Kwa hiyo sheria inampa mamlaka mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuwaita kwa lazima kuja kuhudhuria mafunzo hayo kwa muda wa miezi mitatu sasa hivi. Miezi mitatu, na wakimaliza wanatakiwa kurejea makwao, lakini wakati wanarejea tayari wanakuwa wameshapata elimu zinazohusiana na mambo ya uzalendo, uzalishaji mali, ukakamavu na kuwatengeneza kuwa jeshi la akiba. Lakini ukiachilia hao wanaokuja kwa lazima, wapo ambao wanakuja kwa mujibu wa kujitolea, ambao wao wanakaa JKT kwa muda wa miaka miwili. Sasa katika miezi ya kwanza ile minne wanafundishwa mafunzo ya awali yanayohusiana na masuala ya ulinzi na kuwatengeneza kuwa jeshi la akiba. Sasa hiyo inakuwa ni miezi minne, lakini ndani ya kipindi cha miezi 20 sasa pale wanafundishwa masuala ya maarifa na stadi za kazi. Sasa hao wanapokuwa wamefundishwa hayo, baada ya miaka miwili ambao hawajapata bahati ya kuajiriwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wanarudi kule kijijini wakiwa wameshajifunza mambo mbalimbali. Aliyejifunza mambo ya kilimo sawa, uvuvi, ufugaji, biashara, wanarudi kule. Kwa hiyo sasa wakirudi kule mitaani wanajiajiri wenyewe, wanao uwezo wa kujiajiri wenyewe, na wanapojiajiri wenyewe sasa utakuta mwingine kama anaweza kaanzisha hata biashara zake, na kwa kuwa serikali yetu inahitaji kodi, kwa hiyo wale nao wanatoa kodi. Sasa kwa ufupi nipende kusema kwamba Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali inalipa kutokana na biashara inazozifanya katika sekta zote, kilimo, ujenzi, vitu vyote inalipa kodi.
Na bado tupo katika banda la JKT hapa tukiangalia mambo mazuri kabisa, na leo ni muda wa kujimwaya mwaya. Hapa nimetulia kama niko nyumbani vile, dining table ya kizazi kabisa ya miaka mingi. Utazani kumepigwa hapa msasa nini, hizi ni mbao asilia kabisa. Tumemsikia hapo kamanda akizungumzia ubora wa bidhaa za hapa. Hii ni miaka 100. Sasa tuzungumze na Luteni Kanali Dora, yeye atuambie anatoka kitengo gani na ujumbe gani kwa mwaka huu hapa Sabasaba. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Luteni Kanali Dora Kawawa. Ni mkurugenzi wa biashara na huduma katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kifupi SUMAJKT. Leo nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata kwenye ufungaji wa maonesho ya 48 ya Biashara Kimataifa, jina mashuhuri Sabasaba. Sisi kama shirika tumeweza kutekeleza kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Tunatekeleza kauli hii kwa kufanya biashara na kunyumbulika kulingana na uhitaji wa soko na muda husika. Tupo katika sekta mbalimbali katika kutekeleza majukumu yetu. Tupo katika sekta ya viwanda ambapo tuna kiwanda cha utengenezaji wa samani kama unavyoona meza iliyo hapa na vitu mbele yetu na viti tulivyokalia. Ubora, tunazingatia ubora wa kutoa bidhaa na vile vile huduma zetu ni bora. Vile vile tuna kiwanda cha uzalishaji wa maji ya kunywa ambacho kinaitwa Uhuru Peak. Tuna kiwanda cha ushonaji wa nguo, tunashona nguo za aina zote. Uniform za mahospitalini, mahotelini, uniform za kijeshi na nguo za kiraia. Tuna kiwanda cha ubia ambacho kinaitwa Suma JKT Skyzone. Ni ubia kati ya Suma JKT na kampuni kutoka China ambayo tunatengeneza taa za sola ambazo zitatumika katika viwanja vikubwa vya michezo, barabarani na majumbani. Vile vile tuna kiwanda cha utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Kiwanda hicho, hivi viwanda viwili Skyzone na kiwanda cha utengenezaji wa bidhaa za ngozi vipo Mlalakuwa. Vile vile tunatekeleza majukumu yetu katika sekta nyingine ambayo ni sekta ya huduma na biashara ambayo ina kampuni tanzu ambazo inaendesha hii biashara ikiwemo Suma Guard. Kampuni ya Suma Guard ni kampuni ya ulinzi ambayo tuna vifaa vya kisasa kabisa vya ulinzi na tuna wataalamu wa kutosha, lakini tumeweza sasa kuvuka mipaka kuweza kutoa huduma hata nje ya nchi kwa kupata vyeti ambavyo vinastahili ushindani wa kimataifa. Vile vile tunatoa huduma ya unyunyiziaji dawa za kuua wadudu na usafi. Tumeshafanya katika jiji la Dar es Salaam na kushinda katika tuzo nyingi tu za kuweka jiji kuwa bora. Tunatoa huduma hii pia katika jiji la Mbeya. Tumefanikisha jiji la Mbeya kutoka kuwa karibu chini, lakini wameweza kuwa washindi wa pili katika ubora kwenye mazingira. Lakini vile vile tunatoa huduma hii mkoa wa Morogoro na tutafikia hivi punde jiji la Arusha. Vile vile tunatoa huduma ya kukodisha kumbi za sherehe mbalimbali na mikutano, na tunatoa pia vyakula na vinywaji. Tunatoa huduma pia uuzaji wa matrekta na vifaa vyake. Vile vile tunatoa huduma ya kusambaza madawa ya binadamu na vifaa tiba ambayo kampuni hiyo inaitwa Suma JKT Pharmaceutical Company Limited. Vile vile tuna kampuni ya usimamiaji vibarua bandarini ambayo inaitwa Suma JKT Port Service. Tunatoa huduma ya air ticket katika ofisi zetu zipo pale Mlalakuwa, ambapo pia tuna kituo cha mafuta kupitia kampuni yetu ya Logistic, Suma JKT Logistic Company imeanzisha pia kituo cha mafuta. Vile vile tunatoa huduma ya bima, bima za aina zote, bima ya maisha, bima ya magari, bima ya nyumba, na vile vile tunatoa huduma ya kupiga minada na vile vile kukusanya madeni, inaitwa Suma JKT Auction Mart Company Limited. Lakini vile vile tunatekeleza majukumu yetu kupitia sekta ya ujenzi ambayo tunafanya kandarasi za majumba, kujenga majumba, kandarasi kwenye majumba, ambapo tuna wataalamu wa kutosha ambao wapo sasa hivi. Tupo, hiyo kampuni ipo katika daraja la kwanza. Vile vile tuna kandarasi za barabara na madaraja. Pia tuna kampuni ambayo inashughulika na ushauri majenzi. Inaitwa Suma JKT Bureau Consultants. Pia tunashughulika pia na Usambazaji wa umeme vijijini kupitia mradi wa REA. Pia tuna kampuni ambayo inaitwa SUMAJKT Electric Company. Inatengeneza mifumo ya umeme. Vile vile tunatekeleza majukumu yetu kupitia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ambayo leo imetupatia tuzo, ushindi wa kwanza ambao tunaupata kila mwaka, lakini ushindi wa mwaka huu tunajivunia kuwa sasa tunaendelea kuweza kupata ushindi mwingine kwa kubuni mbinu mbalimbali katika sekta hizi zote ambazo nimekwisha zitaja, kwa kuwatumia vijana wetu wa kizalendo ambao wameshapata mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa.
Tuzo.
Tunawachukua kama vijana na kuwaajiri.
Ni kama mpo kila eneo, linawezekana vipi hivi?
Inawezekana kwa kuwa sisi kama shirika la uzalishaji mali ya kujenga taifa, amini SUMAJKT, lengo hasa la kuanzishwa ilikuwa ni kwa ajili ya kwanza ni shirika ambalo linafanya biashara na linafanya biashara kwa faida, na vile vile lengo lake kubwa ni kusaidia kupunguza gharama kwa serikali katika kuisaidia Jeshi la Kujenga Taifa, na vile vile kuweza kusaidia uchumi wa taifa kwa kutoa gawio. Kwa hiyo utaona sisi tunaisaidia serikali kupunguza gharama katika uendeshaji wa shughuli za kujenga taifa, na vile vile tunatoa gawio, lakini tunatumia wataalamu, ni wanajeshi, lakini vile vile tunawaajiri vijana wetu ambao wana utaalamu mbalimbali. Kwa hiyo tunajipanga katika weledi mkubwa na tuna mbinu nyingi katika kuingia kwenye masoko kulingana na uhitaji. Kwa hiyo sisi tunanyumbulika kulingana na uhitaji wa soko husika na muda husika.
Luteni Kanali, kwa maelezo hayo kutosha kabisa. Mungu akubariki zaidi.
Amina. Na Mungu akubariki.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni Dora Kawawa, Luteni Kanali kutoka hapa JKT, SUMAJKT, akizungumzia miradi mbalimbali, taasisi mbalimbali, kampuni mbalimbali zinavyofanya biashara na zinavyozalisha shughuli mbalimbali. Sasa ushindi huu una watu nyuma yake. Ndio wapo ambao wameandaa banda hili ama shughuli hii nzima ya maonyesho haya ya Sabasaba. Hebu nao twende tukawasikilize wana kipi cha kusema hapa.
Mimi naitwa Meja Josephat Yongo, ni mwenyekiti wa kamati ya maonyesho ya Sabasaba katika banda la JKT. Tunashukuru sana kwa kuwa tumepata ushindi wa katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Na tunashukuru sana kwa kuwa kwenye banda letu hili tulitembelewa na viongozi wengi na walikuwa wanaona nani mambo ambayo tunafanya na walikuwa wanatupongeza sana. Na pamoja na hayo, ushindi wetu inatokana na juhudi ambayo tunafanya. Kwa sababu mara nyingi sisi tukishamaliza mashindano haya ndio mwanzo wa mashindano ya mwaka ujao. Ndio.
Sawa sawa. Nyuma kuna nani na nani waliofanikisha haya?
Kamati nzima pamoja na viongozi wetu ambao walitutuma ndio wamesababisha tukapata ushindi huu. Ndio.
Sawa sawa. Na hapa kwenye banda kulikuwa na labda watoa huduma na wengineo ambao wanaonyesha
Kulikuwa na waonyeshaji wa kila sekta ilikuwa na waonyeshaji na walikuwa wanajielezea kazi ambayo inafanyika humo. Ndio.
zaidi ya tuzo, lakini naona pia kuna certificate pale.
Hivi vitu tumepata, kuna vyeti vya kushiriki.
Sawa sawa. Hivyo ni kwamba mwakani tena mtaendeleza tena mchezo huu wa kuendelea kuchukua tuzo.
Ndio. Sisi kama JKT, SUMAJKT, huwa nia yetu na lengo letu ni kushinda, sio kuja kushiriki. Nyuma ya kamati hii kuna mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT, Jenerali Mabere, mkuu wa utawala JKT Brigadier Jenerali Mabena na mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanal Ngata. Hao ndio waliosababisha ushindi katika banda letu la JKT.
Na maelezo kutosha kabisa kwa Meja Josephat Yongo ambaye yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ambaye imetoa kimasomaso, na huu ni mwendelezo tu wao, kwao si kitu kipya. Wanasema hawashiriki bali wanakuja kushinda kwa sababu ya huduma nzuri wanazozitoa, lakini bidhaa zilizo bora zinazokaa kwa muda mrefu na ni nzuri kweli kweli. Kamati nzima hii unaona hapa viongozi wako mbele, lakini hao wa nyuma ndio walikuwa wakikaribisha hapa Watanzania mbalimbali wakiingia hapo reception, mapokezi ni mazuri. Pengine labda ulikuwa unaogopa jeshini, lakini hamna kabisa, lugha ni nzuri kabisa na wanakutembeza kwenye zile furniture mbalimbali, unasikia wivu. Kajipange kijana, uje kuchukua vitu hapa, matata kabisa. Ilikuwa wa we. Mimi ni